Akizungumza katika skuli binafsi ya At-Taibu Fuoni, amesema serikali inatambua jitihada zinazofanywa na skuli binafsi katika kuimarisha sekta ya elimu, lakini pia zinasaidia katika kupunguza msongamano wa wanafunzi katika skuli za serikali. Hivyo amewataka wazazi kuzidisha ushirikiano na uongozi wa skuli hizo na kufuatilia mwenendo wa masomo wa watoto wao ili kuhakikisha kuwa elimu wanayopatiwa inakuwa na manufaa kwa maisha yao ya baadaye.
Niseme kwamba skuli hizi za private ni msaada mkubwa kwa serikali, kwa sababu kina mama mnajua na kina baba, kazi tunayoifanya ya kuzaa, tunazaa sana, watoto ni wengi. Nadhani wote hatuwezi kuwa wote ndani ya skuli za serikali, lakini skuli za private zinachangia sana watoto hawa kusaidia serikali katika kupata elimu.
Aidha, amewataka wazazi kuwa tayari katika kupiga vita vitendo vya udhalilishaji kwa watoto, kwani vimekuwa na athari kubwa kwa jamii na taifa kwa ujumla.
Hizi kesi zinapotokea basi tuziripoti na tuwe tayari pia kwenda kutoa ushahidi na kuzipeleka mbele. Tusimalize wazazi wenyewe kwa wenyewe. Wanashanga sana mzazi, mtoto wako wa kiume ameshaharibika, amebakwa, lakini unasema tutayamaliza nyumbani.
Katika risala iliyosomwa na mwalimu wa skuli hiyo Bi Mariam Juma Musa, imeelezea mkakati utakaowezesha kupasisha wanafunzi vizuri zaidi.
Katika kuhakikisha tunasonga mbele kimaendeleo kwenye taaluma, tumejipanga vyema kuongeza kasi kubwa ya ufundishaji kwa wanafunzi wetu kuanzia ngazi ya maandalizi hadi darasa la 6. Bali pia tumedhamiria kwamba kushirikiana na wazazi walezi kuwajenga wanafunzi wetu kimaadili na kinidhamu zaidi walivyo sasa hivi ili kupata vijana wema hapo baadaye.
Mwalimu mkuu wa skuli ya Fuoni Msingi Maalim Haji Nasiru Hassan ameiomba Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuangalia sifa za walimu wanaojitolea kwa muda mrefu katika skuli binafsi ili kuwapatia ajira serikalini.
Kwa nini hizi skuli za private tusifanye kama ndo kianzio tunapotaka kuwaajiri walimu? Kwa nini tusiwachukue walimu wa private ambao washasomesha miaka 10?
Hafla hiyo ni ya kuwapongeza wanafunzi Khadija Ali na Zuena Abdulaziz ambao wamefaulu kuingia michipuo katika skuli za serikali, ambapo mgeni rasmi amewazawadia shilingi 100,000 kila mmoja na uongozi wa At-Taibu umewazawadia shilingi 50,000 kwa kila mwanafunzi. Lakini pia imeambatana na kumuaga mwalimu Bi Mwanaheri Abdalla Haji aliyesomesha kwa miaka 10 katika skuli hiyo na sasa ameajiriwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali.
Naishukuru serikali kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa kunichagua na kunipatia nafasi ya ajira baada ya kupima kwa muda. Nakiri kwamba kusomesha ni kazi ngumu na nzito inahitaji subira na ustahamilivu.
Nikiripoti mimi Nusi Musa, ZBC.